Wekundu wa Msimbazi mnyama Simba, Kamara naye akiwa amekamata boli lile afu ikaandika kwa maandishi mekundu, amekolezwa kweli kweli, lakini rangi ambayo imechagiza kwa maandishi haya, ambayo imechagizia maandishi haya ni rangi nyeupe, lakini pia kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa rangi nyeusi, likaandika Kamara msihofu, asema lazima kieleweke, Fadlu atoa msimamo. Kamara amewatoa hofu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi bana. Tayari timu iko kule Tunisia kucheza dhidi ya Sfaxien katika ligi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kuna taarifa hapa ambayo inamuonyesha moja kati ya washambuliaji wa timu ya Fountain Gate, namzungumzia Gomez, ye auanza mwaka vibaya. Huyu ni mshambuliaji Salim Mwalimu maarufu kama Gomez. Ye ni moja kati ya washambuliaji ambao anakipiga katika klabu ile ya Fountain Gate. Lakini pia hapa kuna taarifa inasema Arteta aweka ubaoni majina 8 matata. Arteta aweka ubaoni majina 8 matata. Nunua gazeti la Mwana Sports ili uweze kujua majina hayo 8 ni yapi hasa. Mikel Arteta, kocha cha timu ya Arsenal, ameyaweka majina hayo 8 matata. Lakini Casemiro akubali kuondoka Manchester United, limeandika gazeti hili la Mwana Sports katika kurasa zake za mbele kabisa, taarifa ambazo zimeruhusiwa na wahariri wa michezo. Cricket Tanzania akili zote Hong Kong. Cricket Tanzania akili zote Hong Kong. Kizungumzia Hong Kong ni huko China huko. Huko China kuna mji unaitwa Hong Kong. Cricket Tanzania akili zao zote ziko huko Hong Kong. Lakini pia gazeti hili limeandika duru la kwanza WPL kibabe zaidi. Hii ni ligi kuu ya wanawake, ndivyo ambavyo laandika gazeti hilo. Niondoke katika gazeti la Mwana Sports nihamie kwenye gazeti la Habari Leo, gazeti mahususi kwa ajili ya taarifa kadha wa kadha, lakini kurasa za mwisho ni maeneo ambayo yanaandika habari za michezo na burudani. Lakini gazeti hili linaonyesha hapa taarifa kubwa ambayo imeandikwa kwa maandishi meusi yaliyokolezwa, Arajiga Komba watokeza chani. Mwezi wa pili mwaka huu chani inakwenda kuchezwa katika nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa waamuzi Arajiga kutoka Tanzania na Frank Komba kutoka Tanzania ni majina yaliyotajwa na CAF kuchezesha michuano ya chani kwa mwaka 2025 mwezi wa pili. Lakini gazeti hili pia linamuonyesha Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi asifu NMB kusapoti michezo. Hii ilikuwa ni katika matembezi ya kilomita 5 ambayo yalifanyika jana kule visiwani Zanzibar. Dr. Mwinyi asifu NMB kusapoti michezo. Lakini gazeti hili la Habari Leo la taarifa inasema kocha Kilimanjaro Stars awaza makubwa mapinduzi. Kocha Ahmed Ali ni kocha kikosi cha timu ya Kilimanjaro Stars kitakachocheza mashindano ya kombe la mapinduzi kule Zanzibar, ambayo inataraji kuanza kutimua vumbi hapo kesho. Amewaza makubwa katika michuano hii ya kombe la mapinduzi. Lakini gazeti hili hili la Habari Leo likaandika Zanzibar Heroes yatakiwa kubadilisha kombe. Zanzibar Heroes yatakiwa kubadilisha kombe, ukurasa wa 23 katika gazeti la Habari Leo. Angela atangaza kuacha Bongo Flava, ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo. Utasoma taarifa hiyo vizuri kweli kweli. Niondoke huko nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa za michezo na burudani limeandika Mwinyi apongeza wadhamini siku ya mazoezi kitaifa, ni kule Zanzibar. Mwinyi apongeza wadhamini siku ya mazoezi kitaifa, laandika gazeti la Majira kwa maandishi yaliyochagizwa na rangi ya blue fulani hivi. Lakini gazeti hili lina taarifa inayosema Simba Sports Club ya tinga Tunisia kwa kishindo. Simba Sports Club ya tinga Tunisia kwa kishindo. Gazeti la Majira limeandika taarifa hii. Taarifa nyingine katika gazeti hili ni Kilimanjaro Stars ya ahidi makubwa Mapinduzi Cup. Timu ya taifa Tanzania bara Kilimanjaro Stars ya ahidi makubwa Mapinduzi Cup. Ni kamate gazeti la Uhuru.
Ukweli Daima. Lakini gazeti hili la Uhuru Kweli Daima linamwonyesha hapa Fadlu Davids akiwa anapeana mikono hapa na Mpanzu katika staili ya kushangilia hivi. Gazeti hili linaandika Fadlu vigogo Simba mezani, Fadlu na vigogo Simba wakutana mezani. Gazeti la Uhuru linaandika hivyo katika kurasa zake za mwisho. Lakini pia gazeti hili limeandika jeshi Kilimanjaro Stars kombe la mapinduzi hadharani. Jeshi la Kilimanjaro Stars kombe la mapinduzi limewekwa hadharani. Azam FC yatangaza vita ligi kuu soka Tanzania bara. Utasoma kwenye gazeti la Uhuru taarifa hii. Lakini pia lina taarifa inasema Antonio ashukuru kunusurika ajali. Antonio ashukuru kunusurika ajali. Soma gazeti la Uhuru ukweli daima, utakutana na taarifa hizi za kimichezo. Niame huko sasa nikamate gazeti la Dira ya Mtanzania, Dira ya Mtanzania katika kurasa zake za mwisho ambazo zinaandika michezo na burudani. Kuna picha moja kubwa inayomuonyesha Faisal Salum akiwa ameweka mpira kwenye kidari kile, moja ya mazoezi aliyokuwa anafanya. Alafu gazeti hili la taarifa tu hapa inasema Faisal mwanzo ni kucheza Ulaya. Faisal sasa mawazo ni kucheza Ulaya, ndivyo ambavyo linaandika Faisal sasa mawazo ni kucheza Ulaya. Lakini pia gazeti hili linasema TP Mazembe sasa ya Mgwaya Ramovic. TP Mazembe sasa ya Mgwaya Ramovic, ukurasa wa 14 utaisoma taarifa hii kiundani katika gazeti la Dira Mtanzania upande wa michezo. Hemed Morocco aitaka Mapinduzi Cup, limesema hivyo gazeti la Dira Mtanzania. Morrison Ken Gold kimeeleweka. Morrison na Ken Gold kimeeleweka. Niondoke huko nikamate gazeti hapa. Gazeti la Wamachinga katika kurasa zake za mwisho. Gazeti la Wamachinga linasema Rais Mwinyi aipongeza NMB kudhamini kushiriki siku ya mazoezi kitaifa Zanzibar. Rais Mwinyi aipongeza NMB kudhamini kushiriki siku ya mazoezi kitaifa Zanzibar, linaandika gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti hili linasema Yanga matumaini kwa Diarra dhidi ya TP Mazembe. Yanga matumaini kwa Diarra dhidi ya TP Mazembe. Lakini gazeti hili la Wamachinga pia lina taarifa hapa inasema Singida Black Stars yashusha bonge la kocha. Singida Black Stars yashusha bonge la kocha. Simba yatua Tunisia na matumaini kibao. Simba yatua Tunisia na matumaini kibao. Lakini pia gazeti hili linaandika Mtukutu Morrison arejea ligi kuu, linaandika gazeti la Wamachinga. Nikamate gazeti la mwisho kabisa hapa, linasema gazeti la Raia Mzalendo, lasema taarifa Mwinyi apongeza NMB ushiriki wa mazoezi Zanzibar. Ndio taarifa kubwa ambayo limeandikwa katika gazeti hilo. Msikilizaji, hii ni eneo la Kickoff, hapa tunazungumza michezo, nami ndivyo ambavyo ninaachana na magazeti, taarifa ambazo zimeandika, na moja kwa moja na kwenda kuangazia taarifa nyingine za kimichezo. Moja ya taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi ambako hata jana pia tulizungumza hapa kwenye anga la michezo na burudani, wakati star wa zamani wa Yanga na Simba Bernard Morrison akitua Ken Gold, benchi la ufundi la timu hiyo limeandaa programu maalumu kwa nyota huyo raia wa Ghana. Lakini pia inasema kabla ya kumsainisha.